Lakini naomba tumpokee ndugu yetu, kashajifunza. Naomba mpokee baba, mpokee. WCB ndo baba lao baba, mpokee, mpokee kwa mikono miwili. HARMONIZE kajirudi, kashajifunza. Watu wanakwambia hivi, usipofundishwa na mama utafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu ushamfundisha, mpokee kijana. Mpokee kwa shangwe zote, yani mpokee, mpokee, mpokee. HARMONIZE bado ni mwanao, usimtenge. Ndugu yangu DIAMOND, mpokee huyo HARMONIZE. Ana kitu huyo. Tayari anakuwa na mashabiki wa huku na huku, anahamisha tayari, nchi tunaiendeleza.
Kwa haya magoti uliopiga kwa ajili ya DIAMOND ampokee HARMONIZE.
DIAMOND naomba mpokee HARMONIZE. Kaamua kujirudi nyumbani. Kama mtoto kaamua kujirudi kwao, mkono ukiunyea huwezi kuukata. Mpokee kwa mikono yote na shangwe. Mimi niweze kuongea hivyo kwa sababu si wote vijana tuna haso, tunatafuta hela au vipi? Hela ndio hivyo. Kama kijana kaamua kujirudi na kuanza kuendeleza harakati zake za zamani, mpokee. Lakini kama kaja kwa shari pia unaweza ukamchunguza mzee wangu, au vipi bwana?
Mtwara vipi?
Bana, Mtwara ni fresh. Nimetua juzi. Mitikasi na harakati zote zinaenda vizuri, maisha yanaendelea. Tushakusanya kwetu mikusanyo ya korosho tayari tushaiweka sehemu, tumekuja kutafuta hela nyingine hapa mjini ili tukalime tena mashamba ya mikorosho, unajua eh? Oh yeah.
Wanamuziki ambao wanafanya Mtwara vizuri ni HARMONIZE pamoja na Ibra. Wanawakilisha vizuri na mnarizika.
Yeah, yani kwa watu ambao tunajivunia Mtwara ni HARMONIZE na Ibra kwa sababu ndio Konde Gang ambao tunaitambua kwa Mtwara. Hakuna msanii yoyote. Kwa hiyo kioo, yani kioo chetu ambacho tunajua kabisa sasa hivi Mtwara tuko juu ni kwa HARMONIZE na Ibra. Yani kwa ufupi, yani Konde Gang ndo inayotuwakilisha Mtwara nzima mzee wangu. Wengine wote ni kupesti tu hao. Oh yeah.
HARMONIZE amefanya show Moshi, na katika show yake kuna kipande ambacho aliimba nyimbo DIAMOND. We kama a boy from Mtwara, kimekufurahisha hiki kitendo cha HARMONIZE kuimba nyimbo ya DIAMOND?
Kwa upande mwingine naweza nikasema hakufanya vibaya kwa sababu HARMONIZE amekulia kwenye mikono ya DIAMOND. Kwa maana hiyo DIAMOND atabaki kuwa ni baba yake. So kwa kufanya kitendo kile na ndio yale msababisha mpaka leo hii aitwe HARMONIZE na aipate Konde Gang. Kwa maana hiyo asingekuwa DIAMOND, HARMONIZE leo hii asingeitwa HARMONIZE wala asingeitwa Konde Gang au asingeitwa CEO wa Konde Gang mzee wangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na kwa kitendo alichokifanya hata mimi yani amenifurahisha sana kwa sababu anayekusaidia mzee wangu unatakiwa umrudishie fadhila zake. Kwa hiyo hata kama ukihangaika ni sawa na baba yako amekulea, amekukuza, amekusomesha, leo hii uweze kumfanyia sui mambo ya ajabu kwa sababu tu umeshakuwa, umeshajiweza. Kwa hiyo huwezi kutoboa. Mimi niona amefanya kitu cha busara na ni kitu kizuri sana, ili aweze kufanikiwa lazima arudi kwa baba yake, lazima arudi kwa mzazi wake. Kwa hiyo mimi kwa hilo mzee wangu nampigia makofi kabisa. Alafu pia kingine sasa kwa huyo mtu ambaye anaomba msamaha, kwa sababu unajua hata sisi wazazi wetu tunakosea na wao wanatukosea, lakini sisi tutabaki kuwa watoto. Kwa hiyo HARMONIZE kwa DIAMOND ni kama baba yake mlezi, lazima amrudie na lazima amuombe msamaha. Kwa maana hata DIAMOND mwenyewe anatakiwa amsikilize kijana akaamua kujirudi. Kwa hiyo asije akaona kama vile kijana yamemshindwa anataka kujirudi. Hapana, mimi ningeomba tu DIAMOND ampokee HARMONIZE ili waweze kuendelea kufanya mziki wao mzuri, kwa sababu kwa Tanzania sasa hivi ukiachana na Mtwara tunamwangalia HARMONIZE na Ibra, lakini kwa Tanzania nzima sasa hivi mziki ambao sasa hivi wasanii ambao wanawafuatilia ni DIAMOND, HARMONIZE, labda na mwingine labda na Alikiba. Hao ndio tunaowaangalia, wengine wote wasindikizaji kama akina Modazen tu I say.
Okay. Sawa. Kwa hiyo unaunga mkono hicho kisema Makonde mwenzako kwamba atazungumza DIAMOND, atampigia simu na kumwomba msamaha kwamba yaishe.
Yeah bro, ni kitu kizuri. Yaani mimi na appreciate kwa kitendo alichokifanya na ndio maana nimepiga makofi. Sio kama kwa furaha, yaani ni jinsi gani yule mtu amekusaidia umeamua kujirudi. Kwa hiyo mimi naona ni fresh kabisa, ila tu DIAMOND naomba na yeye basi apokee. Kijana ameamua kujirudi ampokee. Yaani ampokee kwa shangwe yote kwa sababu ndiko alikotokea. Leo hii HARMONIZE mimi nisingeweza kumfahamu asingekuwa DIAMOND. HARMONIZE nisingeweza kumfahamu asingekuwa Wasafi. HARMONIZE nisingeweza kumfahamu kama sio kulelewa mazingira au malezi mazuri kutoka WCB. Kwa maana hiyo kama kaamua kurudi, Homeboy kaamua kurudi home, lazima apokelewe, DIAMOND amsaidie na amsamehe. Yaliyopita yamepita, tugange yajao. Ndivyo wanawahenga wanavyozungumza. Kwa maana hiyo mimi ningeomba DIAMOND Atulize kichwa, asije akawaza. Sometime anaweza akafikiria dogo ameamua kujirudi, ye kafuata nini? Mtu mwingine kwa akili ya haraka haraka ya Uswahilini anaweza akasema au labda akaja kunifanyia vitengo vingine ili aweze kuweza kuwa juu. Kwa sababu unajua mziki wa bongo ni fitna na uchawi. So kama vile vitu utakuwa unaviabudu, mara nyingi sana unakuwa uimprove au uendelei. Sasa ningeomba tu Diamond pia asije akafikiria vitu hivyo kusema dogo anataka kujirudi kwangu kujipendekeza au ni kitu gani kimemkwamisha. Mimi ningeomba hata ampokee kwa sababu wote ni wa Tanzania, afu wote ni vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo wanaiwakilisha Tanzania. Kama dogo kaamua kujirudi kwa Diamond, basi Diamond mwenyewe amwangalie kwa jicho lingine, aweze kumkubalia kijana, ampokee kwa sababu ni mtoto wake, amemlea. Leo hii ni vigumu sana Diamond kusema ah, bana mimi unajipendekeza, unashoboka kwangu au una kitu unataka kunitafuta kwangu. Nakumbuka ugomvi wao walishaanza kuetiana, nipe mkono, si nini na nini. Sasa mambo yote Diamond asiafikirie, dogo si kalipa si shilingi na dogo naye asiye akafikiria oh, mimi nimelipa mamilioni si 600. Hela inatafutwa, uto utafutwi. Kumbuka WCB ndo, yani dunia nzima inaitazama ile WCB na CEO wao Diamond ndo wanaotuwakilisha si Tanzania. Yaani ukizungumzia hata ukienda Marekani uende wapi, ukiambiwa bana hivi ni msanii gani Tanzania ajulikana, mtu anaweza kuambia Mo Dozen, lazima kitu cha kwanza atakwambia Diamond, Alikiba, labda na Harmonize. Sasa kwa nini Harmonize asijirudi kwa Diamond?
Kwa wajirudi mambo yawe sawa.
Oh yeah, of course kama upinzani uwepo, lakini kama kujirudi kwa wema, kujirudi kwa ajili ya kufanya maendeleo, kwa ajili ya kuiendesha nchi yetu, kwa sababu sisi wote ni wandugu na sisi wote ni vijana, bado tuna haso. Kwa hiyo kama anajirudi kwa wema dogo, Diamond ampokee, asimkataze tena kwa mikono miwili, na ikiwezekana amfanyie hata na sherehe, kijana akarudi kwao. Wangapi wanarudi? Unakuta mbona Manara ametoka sui Simba amekuja Yanga. Au sometimes anaweza akatoka Yanga akaenda Simba. Na alishakuwa kusemaga mimi sitaweza kurudi, sitaweza kwenda Yanga hata nifanyeje. Lakini leo hii yuko wapi? Karudi Yanga. Lakini yule mtu ana uhuru. Ana uhuru wa kwenda sehemu yoyote, hamna anayemzuia, ili mradi heshima na disiplini na vigezo vya pale visije vikavunjika na amani. Hicho mimi ninachoomba kwa Diamond, ampokee kijana.
Dozen, wewe mwenyewe unaimba. Umesema unatamani kwenda WCB.
Natamani.
Kwa nyimbo ulizokuwa nazo kama ile nyimbo ya Temba na Harmorapa, ukipata nafasi ya kumshikisha ya Diamond kumsikilizisha, unajiona kusainiwa Wasafi?
Bro, mi kwa nyimbo ninazofanya Diamond na jinsi anavyoimba, mimi naona misila Diamond anaweza ndio hizo zinazoenda. Nyimbo ni kubang bana, nyimbo ni kuruka. So unaona hata D-Voice sasa hivi anabadilisha ngoma za kuruka mapiano nini, kidogo anatoka singeli. Sasa mimi kama mimi nimefanya mangoma na wasanii wakubwa kama ukimzungumzia Temba yuko TNC, ni msanii mkubwa ndo sasa hivi tunamwangalia, lakini nimefanya naye collab kubwa, ngoma bado haijatoka mpaka leo iko ndani tu, sijaitoa, nimekaa naisikilizia. Nimefanya ngoma nyingi sana na wasanii wakubwa. Kwa maana hiyo leo hii mimi nikipata nafasi kwenda Wasafi pale baba, japo siwezi kumsujudia zaidi ya Mungu, ila nitamheshimu, natamani leo kesho. Umeona bwana? Kwa hiyo bro, yani iko hivyo, yani mimi Mo Dozen fursa kama hizi yani mtu akiwa anajirudi kaona umuhimu wa kwenda Wasafi Harmonize, of course, kwani umuhimu wake kauona.
Kuna huo kupitia huo muhimu na wewe unatamani kuwa karibu na Diamond maybe. Ikitokea Diamond hajakusaini Wasafi lakini akakupa tu nafasi ya kuonana naye, ni ushauri gani ambao utahitaji Diamond akupe ama ni kitu gani ambacho utahitaji Diamond akusaidie?
Of course kwamba sisi wote tunajitafuta. Diamond kashajipata, amejitafuta, amejipata. So na mimi mwenyewe bado naendelea kujitafuta na kupata. Leo nikaa nikakutana na Diamond bro. Kuna mengi nitamwambia. Of course kwamba mimi ninachoomba tu asikize kazi zangu afu azisupport. Mimi najua katika kazi zote nilizofanya lazima moja ataipenda tu bro. Katika kazi zangu, yani katika kazi ya 50 60 nilizofanya ngoma, alafu ukishuhudia kila siku watu tunaumiza vichwa. Zote hata kazi zikiwa mbovu, lakini nikimsikisha zote lazima moja itatoboa tu. Kwa mimi ninachoomba ni Diamond, najua anawasaidia vijana wengi, ana majukumu, familia na vitu vinginevyo, lakini aendelee kusaidia vijana. Of course vijana ndio tunaweza kusema uchumi wa Tanzania. Bila vijana Tanzania haiendi, unajua eh? Kwa sababu vijana ndo nguvu kazi, wenyewe ndo wanavyosemaga. Kwa hiyo Diamond mimi nikutana naye, mimi nitaomba tu anisupport kazi zangu, anishike mkono, ala hata ngoma moja tu isikike katika TV yake na radio yake. Mimi nitakuwa namshukuru sana. Hicho tu nitakuomba, kwa sababu naweza nikamwambia bana nisaidie ni sign Wasafi, uongo. Wasafi sio hivyo unavyokusikia mzee usajiliwe tu kienyeji yenyeji.
Ila tu akinipa tu support bana, Mo Dazen ngoma yake ipigwe hata miezi 6 humo, si isikike ionekane kwenye TV. Ah bro, hiyo tu peke yake ni msaada mkubwa atakaoweza kunifanyia. Kwa hiyo mimi nikimuona, sitaki hata nimwambia nisajili, wako wengi, atasaidia wangapi? Japo basi ngoma yangu ili hata angalau hata miezi 6 miezi 2, Wasafi lebo kubwa bro, ndio maana Harmonize anarudi. Oi.
Sawa. Unaizungumzaje nafasi ya Harmonize kumpa nafasi Gigy Money kuonekana kama video vixen kwenye video yao mpya?
Maskini wa Mungu, Gigy Money naye alikuwa anapotea bana. Gigy Money yani juzi nilivyoona yani afu video vixen ile ngoma mwanangu da inampeleka mjini, afu ukizingatia HARMONIZE ataka kurudi Wasafi. Sasa Gigy Money atakuwa nani? Sasa atakuwa ashindana na Nandy jamani? Eh? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kumshika mkono na ule dada, maana yule dada naye atafuta ugali, anahangaika, lakini kushikwa mkono na Harmonize bana, mwane dada yangu unahangaika sana, hebu kuwa video vixen naye angalau uonekane. Ni jambo jema. Ndivyo watu watakuwa kusapotiana. So wewe unacho basi ung'ang'ania nacho tu baba. Utakufa nacho hicho afu wenzako watarisi nini? Kwa hiyo mimi naona jambo jema alichokifanya Harmonize kumweka video vixen kwenye nyimbo yake Gigy Money ni jambo jema. Ndivyo tutakuwa sisi tusapotiane. Hata mimi kesho Mo Dazen umeniona nina kitu kwenye video yako, niite. Nitafanya kitu ambacho umenipendea, nitakifanya na ngoma itaenda. Ndivyo watu tunavyosapotiana.
Una jambo lolote la kuambia Tanzania kuhusu muziki wako Mo Dazen?
Yeah, of course kwamba mimi bado ni kijana ambaye najitafuta. Na mimi pia kuna vijana pia napambania kama hivyo Diamond, sio kama napambania nasimamia, na support kwa sababu nina studio kubwa. Kwa hiyo studio niliyokuwa nao ni kwa ajili ya kuwasupport vijana wale ambao wenye kipato kidogo. Simaanishi kwamba kuwafanyia free ama kipato kidogo. Kurekodi nyimbo ni 150,000, laki, 200,000, 500,000 hadi milioni. Lakini mimi kijana na kitu namchukua bana.